Na mwimbaji wa nyimbo za Injili anafahamika kwa jina la Emmanuel Mbasha. Habari ya?
Safi, mambo vipi my sister?
Mambo poa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, umependeza sana, umependeza sana, ni hatari, si mchezo.
Nashukuru, lakini sikuzidi wewe.
Ai, kweli, lakini kila mtu kapendeza kistaili yake na mitoko yake, lakini umependeza sana, nywele. Ili gauni, mwana onyesha gauni hili. Oya, mwana, gauni hili, ah? Sio mchezo hii.
Inaonekana unapenda sana mambo ya fashion, unafahamu sana zaidi kuhusu fashion, yani mitindo kwa ujumla.
Ni kweli napenda fashion sana. Kiukweli napenda fashion sana na napenda kuvaa vizuri, napenda kupendeza. Napenda nionekane nikiwa nadhifu kama hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye najipenda sana. Ila sio modo wala sio nini, lakini najipenda.
Unafikiri kupenda kwako fashion ndio kumekufanya mpaka ukawa karibu na Modo Agnes?
Hapana. Sikutegemea kama utaniuliza hivyo. Yaani, hii kali. Hapana kwa kweli. Yule ananipenda tu mimi kama shabiki yake. Yaani yeye ni kama shabiki yangu. Kwa hiyo ananikubali, anapenda kazi zangu. Kwa hiyo ndio hivyo tu ikatokea hivyo tukawa tuko pamoja.
Tuliona kama amechora tattoo yako. Hii ni jambo kubwa sana. Unajua tattoo kwanza zinauma. Unajua kama zinauma. Kwa hiyo mtu mpaka kuja kukuchora tattoo unajua ni jambo, sio jambo dogo. Nini siri ya urafiki wenu?
Yule nachoweza kusema ni kwamba yeye ananipenda mimi kama mimi, jinsi ninavyoonekana, jinsi ninavyofanya kazi zangu za mziki wa gospel na mambo mbalimbali. Kwa hiyo yeye kama yeye amemvutia, akawa shabiki yangu, akawa rafiki yangu kupitia mtandao. Hivyo tu ndio vitu ambavyo naweza nikasema kupitia Agnes. Lakini hao mengine ambao naeleza si yako vipi vipi, nashindwa hata niyajibu vipi kwa kweli.
Unahisi Agnes kupitia wewe anaweza siku moja akaokoka naye akaanza kumtumikia Mungu?
Anaweza akaokoka lakini sio kupitia mimi. Mungu atamuokoa, na Mungu akimuokoa basi atamtumikia Mungu, maana kila yeyote yule, yani hata uwe vipi, unaweza ukampokea Yesu na ukamtumikia bila tatizo lolote. Kwa hiyo haina tatizo kabisa Agnes akimpokea Mungu.
Unafahamu Agnes kwa sasa yuko wapi?
Hapana, sijui aliko.
Kwa tetesi zilizotufikia ni kwamba sasa hivi amekamatwa na polisi na yuko kituo cha Mabatini. Una taarifa yoyote juu ya hili?
Hapana, mimi sijui chochote. Kama hivi ambavyo nipo kwenye party, nimepewa kadi maalum, niwepo mahala hapa. Kwa hiyo sijui chochote kinachoendelea kuhusiana na hilo swala. Lakini kama ni kweli amepata hilo tatizo, basi inabidi tumuombee kwa Mungu ili aweze kutoka. Maana zile sehemu sio sehemu nzuri, sio sehemu za kumtakia mtu aende. Kwa hiyo tunawaombea wote waliopo kule watoke. Hata Lulu alivyotoka juzi jana, mimi nilivyosikia nilifurahi sana. Maana kule sio kuzuri, ni kubaya.
Okay, basi ana siku ya pili yuko Mabatini polisi pale. Kama utaweza kupata muda unaweza ukapita pale kumsalimia au kumsaidia.
Hamna shaka, hamna shaka, nitamuombea tu Mungu amsaidie, hamna shaka, na Mungu atamsaidia, atatoka salama.
Okay, mbali na kwamba ulishaachana na yule mke wako ambaye ni Flora Mbasha, sasa hivi watu wamekuwa wakisema sana kwamba mbona hatuoni ukiweka mtu mwingine na nini na nini, na ndio maana wengi tukawa tunahisi labda Agnes basi ndo anaweza akachukua nafasi hii. Je, wewe una ndoto zingine za kufunga ndoa hivi karibuni?
Hapana, sina ndoto hizo za kufunga ndoa na wala sijawaza kitu hicho kwa sababu kwanza sina mpenzi ambaye niko naye, sina mtu yote ambaye niko naye au nimejikomiti kwake, kwa hiyo sina. Kwa hiyo niko kama ambavyo nipo, ila ikimpendeza Mungu nikapata msichana ambaye naamini naweza nikanyooka naye nikafanya naye maisha vizuri, naweza nikamchukua.
Bibi hapa bibi, naitwa Pascalia Silada, ni mchekeshaji wa natumia jina langu naitwa Black Pasi. Ukitaka kuangalia video zangu nyingi ili kujua nilichokifanya na kuangalia video mpya nyingi ambazo zinakuja na zilizopita, ingia kwenye app ya Global Publishers. Alafu ukiingia huko utaziona video zangu. Hivi nimesemaje? Global Publishers ndio kila kitu, ndio habari ya mjini. Tukutane huko.